Na wanafunzi ambao wangali wanatafuta usaidizi kuhusiana na suala la kujiunga na gredi ya 10 wana fursa nyingine ya kutuma barua za kurejelewa kwa maombi yao baina ya tarehe 6 na 9 mwezi Januari mwaka 2026.
Kwa mujibu wa waziri wa elimu Julius Migos, maombi yaliyokosa kuidhinishwa yalihusishwa pakubwa na kutojumuishwa kwa masomo hitajika au kutokuwa na uwezo wa kuwapokea wanafunzi katika shule walizochagua.
Wizara ya Elimu ilipokea malalamishi 355,457 ili kuyarejelea, huku kila mwanafunzi akiruhusiwa kutuma maombi manne.
Jumla ya wanafunzi 211,636 walipokea idhinisho ya kurejelewa kwa maombi yao. Kwenye taarifa iliyotolewa leo, waziri wa elimu Julius Migos alionekana kuweka mambo bayana kuhusu nafasi za wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na gredi ya 10. Kulingana naye, kufuatia mchakato wa awali wa kuwapa wanafunzi nafasi husika, wizara hiyo ilipokea maombi 355,457 kwa ajili ya kuangaziwa upya na kurekebishwa, huku kila mwanafunzi akiruhusiwa kuwasilisha hadi maombi mane. Baada ya kuangaziwa, maombi ya wanafunzi 211,636 yaliidhinishwa huku 143,821 yakikataliwa. Wizara hiyo imesema kwamba hatua ya kukataa maombi hayo ilitokana na ukosefu wa masomo husika au ukosefu wa nafasi kwenye shule walizochagua. Kwa mfano, kuna maombi 20,000 kwa shule kama vile Alliance High, Kenya High na Mang'u High ikilinganishwa na uwezo wa wastani wa nafasi 500. Muda wa kutuma maombi zaidi ya kuangaziwa upya utafunguliwa kutoka tarehe 6 hadi 9 mwezi Januari mwaka ujao. Kwa sasa asilimia 51 ya wanafunzi wamewekwa kwenye mkondo wa STEM, asilimia 38 katika masomo ya sayansi ya kijamii, huku asilimia 11 wakiwekwa kwenye masomo ya sanaa na sayansi ya michezo.